Hii ni episodi ya kwanza yenye kusisimua na yenye kuvutia kwa yule binti ambaye aliweza kukaribishwa Dar es Salaam na dada yake ili kuweza kuendelea na masomo, hatimaye kuweza kuingia katika njia ambayo si nzuri baada ya kuweza kujiona na uwezo wa kujikimu na kuweza kujikuta sasa yeye yuko sawa na dada yake. Siri ilianza usiku wa saa 8. Nilimchukua nyumbani akiwa na miaka 19 tu, yaani bado binti mdogo. Alikuwa hana pa kwenda. Nilimlipia chuo, nilimpa chumba ndani ya nyumba yangu. Sikujua siku moja angekuja kuchukua kitu pekee nilichokuwa nakipenda zaidi duniani, ni mume wangu. Jina langu ni Neema. Nimeolewa na Daniel kwa miaka 6 sasa. Hatukufanikiwa kuweza kupata mtoto, na hilo ndilo lilikuwa doa ndani ya nyumba yetu, hata kwenye ndoa. Mwaka 2023 mdogo wangu wa mbali aitwaye Anita alipata nafasi ya chuo hapa mjini. Familia yake haikuwa na uwezo wa kumwendeleza kumsomesha. Nikamwambia haje akae kwangu ili niweze kumsomesha. Nilimchukulia kama mtoto wangu, kama mdogo wangu. Nilimnunulia nguo, nilimfungulia biashara ndogo ya online. Nilimfundisha kila kitu kuhusu maisha ya ndoa. Daniel naye alimchukulia kama dada mdogo. Waliweza kucheka pamoja, kutania, hata kupika wakiwa wote jikoni. Niliona ni kama familia ikijengwa. Lakini mambo yalianza kubadilika pole pole. Anita alianza kuvaa tofauti akiwa nyumbani, yaani nguo fupi, pia akiweza kujipulizia perfume kali usiku. Nilipohoji, yeye alicheka tu Anita. Dada, si niko nyumbani? Daniel naye alianza kurudi nyumbani mapema usiku, ambapo mimi nilikuwa naingia kazini shift night. Siku moja nilirudi ghafla usiku wa saa 2. Umeme ulikuwa umezimika. Nilipoingia sebuleni, nilisikia sauti na vicheko chumbani kwa Anita. Nilisimama, moyo ulianza kunidunda. Nilijiambia labda wanaangalia movie. Lakini mlango ulipofunguka, Daniel alianza kutoka kwanza. Akaniona, akashtuka kuliko hata mimi nilivyoweza kumwona akitoka chumbani kwa Anita. Anita alitoka nyuma ya Daniel akiwa amevaa shati la mume wangu Daniel. Hakuwa na neno hata moja la kuniambia dada yake. Niligeuka nikaingia chumbani kwangu, nikajifungia ndani. Usiku huo Daniel hakusema chochote. Anita kutoka chumbani kwake asubuhi yake. Ila nilipata message asubuhi hiyo kwenye simu yangu kutoka kwa namba nisiyoifahamu. Usichunguze sana, kuna mambo huwezi kuyavumilia. Namba hiyo ilitumia picha moja, na picha hiyo ilikuwa na Daniel pamoja na Anita wakiwa hotelini wiki iliyopita, na chini yake kulikuwa na maneno matatu tu: huu ni mwanzo. Nilijikuta Nilikaa sakafuni, mwili wangu ukitetemeka. Swali moja tu ilikuwa kichwani kwangu, nani alinitumia hiyo picha? Na ni kwa nini aniambie huu ni mwanzo tu? Tusisahau kuweza kufuatilia na kuweza kulike na kushare na kucomment ili kuweza kufuatilia sehemu ya pili ya stori hii ya huyu binti aitwaye Neema aliyeweza kumkaribisha mdogo wake Anita kutoka kijijini na kumkaribisha mjini ili kuweza kumfundisha maisha na kuweza kumlipia ada ya chuo ili kuweza kuendelea na masomo yake na kujikuta kumwelekeza maisha ya ndoa. Huenda ndio aliweza kumfanya binti huyu kuweza kutamani na kutamani kuweza kuyaishi. Huenda labda alishaweza kuambiwa huko kijijini alipotokea na anahitaji kuweza kuyaishi, na alipoweza kugusiwa na dada yake aitwaye Neema, anaona hii ni fursa kuweza kujaribia akiwa mjini, ambapo akiwa na shemeji yake aitwaye Daniel. Tusisahau kuweza kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kuweza kufuatilia story yetu hii nzuri na pendwa. Ili uweze kuwa wa kwanza, basi uweze kufanikisha hivyo ili uweze kufuatilia zaidi na zaidi, mpendwa wetu.